Simba wameibomoa kweli JKT Tanzania, na ndio hiyo tabia ya timu kubwa. Timu kubwa wanapotaka jambo lao huwa kuwazuia ni ngumu, especially pale wanapokuja kupiga hodi kwenye timu yako, wanahitaji huduma ya baadhi ya wachezaji wako. Utachagua wewe, unawapa kwa mkopo au unawauzia. Tena hiyo ni kama wachezaji unaowamiliki bado wapo kwenye himaya yako, ila kama wachezaji hauwamiliki, hawana mkataba na wewe, wataondoka tu bure. Kwa mimi Yakubu Suleiman pamoja na mwenzake Nangu kwenda Simba, hiyo inakuonyesha ni namna gani klabu ya Simba imekuwa na ushawishi mkubwa, na ni kwa sababu ni timu kubwa. Yaani ingekuwa mfano wanatakiwa na timu za madaraja ya kati wenzao, ingekuwa ngumu kuwashawishi JKT Tanzania wakubali. Lakini unajiuliza kibunda walichowekewa na Simba JKT Tanzania wangechomoka? Unaona haiwezekani.
Au mchezaji mwenyewe tu kibunda alichowekewa.
Au mchezaji mwenyewe. Tatizo jingine linakuja ni pale klabu inapopokea ofa afu na mchezaji anakubali kwamba mimi niko tayari kuondoka. Hiyo inakuwa ngumu sana kuzuia.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi kwangu Simba kuibomoa JKT, yes, kwa sababu goalkeeper Yakubu Suleiman ndo alikuwa goalkeeper namba 1 wa timu. Nangu alikuwa ndio kitasa cha timu ya JKT Tanzania. Licha ya kwamba alikuwa anacheza na wenzake kwenye eneo la ulinzi, lakini ukweli usiopingika, Nangu alikuwa ni kitasa pale, yule Yakubu alikuwa kitasa golini. Na ndio maana hao wote wawili walikuwa kwenye timu ya taifa. Hawakuitwa kwa bahati mbaya kwenye michuano ya CHAN. Waliitwa kwa sababu ya perform. Kuna timu ngapi uliona huku za madaraja ya kati zimeperform lakini wachezaji wao hawajaitwa? Tafsiri yake ni kwamba kwenye eneo la ulinzi Nangu alikuwa kaperform, kwenye eneo la goalkeeping Yakubu alikuwa kaperform, na ndio umeona wameenda mpaka national team. Kwa hiyo mimi leo hii ubora wa Nangu, ubora wa Yakubu Suleiman nikiuondoa JKT Tanzania, lazima tukubaliane kuna vitu JKT watakuwa wamepungukiwa, kwa sababu wao ndio walikuwa wachezaji wa kikosi cha kwanza, walikuwa regular starters, alafu walikuwa ni wachezaji ambao wakianza impact yao uwanjani inaonekana. Siku wakianza alafu wasipoperform vizuri, impact yao inaonekana kwamba hapa leo kuna kitu kimepwaya hapa.
Kuna kitu kimepwaya hapa.
Kwa hiyo Simba ukisema kuibomoa JKT, yes, wameibomoa kwa sababu wamechukua wachezaji muhimu, lakini ndio sifa ya timu kubwa, zina uwezo wa kutaka mtu wako na utawapa.